Wapenzi watazamaji,
Hii ni Champions League, hii ni Zanzibar, ardhi tukufu ambayo
wanakwenda kucheza mechi
ni Young Africans, machampioni wa Tanzania.
wakicheza na CBE kutoka Ethiopia. Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza,
Anaweka Profesa Pacome Zouzoua, Zouzoua cheza goalkeeper, bado Chama, mpira unakwenda nje,
twende kwenye tukio la pili.
inapenyezwa Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama,
Anafunga goli la kwanza dakika ya 35.
Mwamba Lusaka
Yaani amefunga goli hadi
anamsimamisha GSM Ghalib Said Mohamed
Chama Clatous amemgeuza golikipa wa CBE.
kama chapati kwenye kikaango, amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga.
Huyu ndo anaitwa
Maestro, the brain, super Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fame,
namna hiyo. Twende katika tukio la tatu.
anapenyeza Nzengeli, Chama bado anaficha, Chama baba, Chama, Chama na mpira ule, oh!
Amepoteza nafasi, tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Chama baba, Chama maestro, Chama fundi wa mpira, Chama watese katika nafasi, Mzize ua, Mzize ua baba, ameua
Twende katika tukio la nne. Bila huruma, dakika ya 46.
Clement Mzize, kijana mwenye maarifa makubwa kweli kweli.
Vipi eti nikitaka kumuita nimuite jina gani?
Mwite Drogba Bongo, mwite striker wa mpira, mwite raha ya wananchi.
Basi sawa, twende katika tukio la tano.
Yao jaribu kuweka ndani kule, nafasi no! Wamepoteza nafasi.
Yanga, twende katika tukio la sita.
Anaweka Shadrack Isaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza, weka cross nzuri sana ile nafasi, Stephane Aziz Ki
Anafunga bonge la goli
Kutatatataki Master Key amefanyaje pale?
pale, amefunga goli la kideo
Alafu haringi bwana, Yanga wanaye Stephane Aziz Ki na wanatamba naye,
namna hiyo. Eti ile shuti aliyoipiga inaitwaje?
ile ni ballistic missile, rocket shoot, hiyo inaitwa bunduki.
Yaani wewe golikipa, haya mashuti ya Aziz Ki.
Kipa, kwani lazima udake? Maisha yako ni muhimu sana brother.
Twende katika tukio la saba.
Dube, Dube Prince anama, oh, Dube!
Amekosa. Twende katika tukio la nane.
Nafasi nyingine tena ile Mudathir Yahya.
Ameshapiga simu.
Hello Zanzibar, hello Tanzania, hello Africa.
Mudathir Yahya Abasi ameshapiga simu na ameshafunga goli.
Anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa.
Yaani hiyo haipingwi. Twende katika tukio la tisa.
Shadrack Isaka, Isaka Boka, weka cross majanga ile nafasi, Msonda
Amekosa. Twende katika tukio la 10.
Mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine, Hamza,
CBE wameyatimba.
goal, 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 goal ya Habib, goal, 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 goal Al Habib.
Huyu aliyefunga goli
Duke Abuya, huyu ni Mkenya, huyu ni jirani wa Tanzania.
namna hiyo. CBE hadi sasa wameshakula.
Kono la nyani wamekula dala
Ngoja kwanza nicheke. Ha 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 ha. Twende kwenye tukio la 11.
tena, Boka tena, Boka tena, tena bwana, tena bwana.
Ameshafunga goli la sita.
Stephane Aziz Ki.
Mwe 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 mwe, nyinyi Yanga.
Yanga ni katili jamani, Yanga ni wauaji jamani.
Kwa namna ambavyo Yanga inavyocheza unaweza kusema
Hii ni Real Madrid ama vipi?
namna hiyo,
Oh, mzungu anashangaa, anasema labda ni Arsenal ya England ama ni Man City.
lakini kumbe
Hii ni Young Africans, timu yenye hadhi kubwa.
namna hiyo full time.
Mabao 6, milioni 30 goli la mama.
Mi nakwambia ukweli, ukisikia siku serikali haina hela ujue Yanga wameifilisi serikali. Wamefungwa CBE na lia mimi tena. Piga!